Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Licha ya kusikika malalamiko ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanaume, lakini vitendo hivyo ikiwemo wanaume kupigwa na wake zao vimekuwa haviripotiwi mara kwa mara kwenye vyombo vya habari. Hawa ni wanahabari kutoka mikoa ya Singida, Tabora na Dodoma. Wamekutanishwa hapa na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika, tawi la Tanzania, MISA TAN, kujadili namna bora ya kuripoti habari za jinsia. Baadhi ya washiriki hawa wanasema tatizo hili linatokana na tabia ya wanaume kujikaza kisabuni licha ya kupewa vipigo na wenzi wao.
Moja, kwanza wanaume wenyewe ni wanapofika kwenye yale masuala ya akifanya pengine amefanywa gender based, amepigwa, ameshambuliwa na mwanamke au na nani, kwanza wengi wanaume wanaficha hizo taarifa. Unakuta mwanaume pengine katoka ndani hapo kapigwa vibao, lakini wewe rafiki yake ukiingia toka, mbona macho mekundu vipi bwana, kichwa kinaniuma hatari sana, kumbe katoka kuchezea vibao. Kwa hiyo ni wanaume wenyewe hawatoi taarifa. Kwa mfano kama kwenye jeshi la polisi, kwenye vituo vingi vikubwa wameanzisha dawati la jinsia, lakini ile dawati inahudumia wote, inahudumia wanawake, inahudumia wanaume. Kwa na tusizalishe tatizo lingine, tusije kuwa tunamaliza tatizo hili haya masuala ya kutokuwepo usawa wa kijinsia kwa wanawake, baina ya wanawake na wanaume, tukazidisha sasa, tukahamisha tatizo likahamia kwa wanaume. Wanaume tuwe na courage. Ukiona umefanywa jambo ambalo haliridhishi, toa taarifa, nenda kalalamike. Lakini mara nyingi wanaume wenyewe wanaofanywa hivyo hawaendi kusema. Wanawake wamekuwa wao ni rahisi kusema, japo kuna wanawake wengine pia hawasemi, lakini kwa kiasi kikubwa wanawake wanasema, wanazungumza. Na kadri unavyoona matatizo mengi ya ukatili wa kijinsia yanaripotiwa, si kwamba matatizo yamezidi, bali sasa hivi matatizo hayo vyombo vya habari imevipa vipaumbele.
Uzoefu nilionao, tatizo ni wao wenyewe, kwa sababu mwandishi wa habari hawezi kutengeneza habari. Mwandishi wa habari anatoa habari, na ili atoe habari lazima awe ameipata kutoka kwa chanzo cha habari. Wanaume wengi wanaopata manyanyaso kutoka katika familia zao hawako wazi, hawakubali. Ni ngumu sana kukubali kwamba anapigwa na mmewe na mkewe. Kwa hiyo kama mwenye taarifa hajatoa ushirikiano kwa mwandishi wa habari, mwandishi wa habari anaitoaje hiyo habari? Lazima apate ushirikiano, na watoa taarifa ni hao wanaopigwa, na wanapopigwa hawakubali kuzungumza, kuwa wazi. Kwa hiyo ni hatua ambayo inabidi watu waelimishwe na waelewe, wafikie hatua ya kujua kwamba unyanyasaji wa kijinsia uko pande zote, na ili udhibitiwe. Tunaposema udhibitiwe ni kwamba ukomeshwe, yani ile hali ya wanaume kunyanyaswa ndani ya familia zao na wenzi wao, ili ikomeshwe lazima wanaume nao watoe ushirikiano wa kutoa hizo taarifa ili zifikie jamii na jamii ielimike.
Hata hivyo, mkurugenzi wa MISA TAN Bwana Gasirugwa Senginyumva anasema kutokuwepo kwa usawa na ubora katika kuripoti habari za jinsia ndiyo sababu ya wao kutoa mafunzo haya.
Ni kweli kwamba wanaume na wao siku hizi tumeanza kusikia wakina wanaume nao wanapigwa huko, wananyanyaswa, lakini hatuzioni hizo story kwa sababu tu tulishaamini kwamba anayenyanyaswa ni mwanamke peke yake. Kwa hiyo tunapozungumza habari za jinsia tunaangalia kote, kwamba ni wakati pia sasa hata kwa wanaume wale ambao wananyanyaswa basi na taarifa zao tuweze kuzipata na wasaidie wengine watapata msaada kama ni wa kisheria ama ni wa namna yote ile, lakini lengo letu ni kuhamasisha kwamba taarifa zozote zinazohusiana na mambo ya jinsi na jinsia zinapewa nafasi na kipaumbele pia, lakini pia kuona umuhimu. Inawezekana kwa sababu pengine ya sera tulizonazo za vyombo vya habari na nini kwenye vyombo tofauti tofauti, hatuoni kama stori hizi zina umuhimu, lakini haya ni mambo ambayo yanawahusu wakina mama zetu kila siku, mambo ya manyanyaso ya kijinsia, wengine wakina mama wanapigwa, lakini Sio upande huo tu wa mambo ambayo ni hasi, lakini pia kuna mambo ambayo ni mazuri wakina mama wanafanya vijijini na wapi, lakini hatuoni hizo story. Kwa hiyo tuko hapa pia kwa ajili ya kuhamasisha wanahabari kuwatafuta wakina mama ambao wamefanya mambo ya msingi ambayo watu wanaweza kujifunza kwayo, ili kusudi waweze kuripoti taarifa hizo, habari hizo, na watu wajifunze. Na ni sehemu pia ya kuwajengea kujiamini kwa baadhi ya wakina mama na hasa wale ambao wanakuwa. Lakini pia tunajaribu kuhamasisha pia ushiriki wa wakina mama kwenye vyombo vya habari, kwa maana ya wao kama wa vyanzo vya taarifa, sources. Wakina mama tuongeze ushiriki wa wakina mama kama sources, ambapo ukiangalia kwenye media zetu sehemu kubwa ya vyanzo tulivyo navyo ni wanaume. Sasa kina mama wapo, wanafahamu, wanao ufahamu wa mambo tofauti tofauti. Hebu tuwatumie kwenye vyombo vyetu kama vyanzo vya taarifa. Lakini pia tunajaribu pia kuhamasisha waandishi wenyewe wa kina mama na wao kuchukua nafasi kwenye vyombo vyetu vya habari. Utaona kwenye vyombo vyetu vya habari sehemu kubwa ya wamiliki, viongozi wa juu kwa maana ya wakurugenzi, mameneja, wahariri, sehemu kubwa ni wanaume. Sasa wapo wakina mama ambao wameshaonyesha kwa muda ambao tumekuwa tukiangalia tasnia hii, wapo wakina mama ambao wameonyesha kwamba wana uwezo huo. Sasa ni sehemu pia ya kuhamasisha kwamba wakina mama hawa wapate nafasi na wao waweze kuonyesha uwezo wao katika kuhariri, lakini pia kuongoza vyombo vyetu vya habari na kadhalika na kadhalika.
Baada ya mafunzo haya, waandishi wamejifunza kitu gani ili kwenda kuboresha namna ya kuripoti habari za jinsi na jinsia?
Kikubwa ni kwamba nimejifunza masuala ya jinsi na jinsia, namna ya kuripoti, lakini pia namna ya kuibua kuna changamoto ambazo zipo katika jamii kuhusiana na masuala ya jinsia, na hasa katika kuripoti taarifa ambazo tunaziandika. Yaani unaweza kuta kuna taarifa kule mtaani ama katika jamii wanawake wamefanya mambo makubwa tu na mazuri. Lakini tumekalia kuandika mabaya mabaya mabaya, au tu pengine tumekalia kuandika habari labda za siasa, habari za labda elimu, uchumi, lakini tumeacha mambo mengine mazuri ambayo yako kule katika jamii ambayo yamefanywa pengine na wanawake, wamefanya tu mambo mazuri lakini hatuyaandiki. Sasa kupitia mafunzo haya ya MISA Tanzania nimepata mabadiliko fulani ambayo naweza nikasema ni mabadiliko chanya ambayo mimi yatanisaidia, lakini sio mimi tu kunisaidia katika uandishi wangu wa habari, yatasaidia pia elimu kwa jamii, jinsi ambavyo tunatakiwa kuibua mambo yaliyoko kule katika jamii.
Hiyo nikisema ndo itakaa vizuri. Madada poa. Ila jamii inaanza kumchukulia tofauti kwa sababu tu ni dada poa. Haujakaa naye ukamuuliza labda ni kitu gani kilichopelekea yeye kufikia kule alikofikia. Umeona? Lakini sasa mimi kama mwanamke nikikaa naye nikaanza kujua kuanzia kile chanzo mpaka kufikia kule, huenda nikamsaidia, kwa sababu si wote wanaofanya ile kazi kwamba wanapenda. Kuna mwingine huenda akipata tu mtaji hata wa 500,000 ataachana na ile issue, ataenda kwenye biashara. Kuna mwingine akipata hata nafasi fulani anaweza kuachana na ile issue, akaja kuwa hata mwanasiasa, akaja kuwa hata mwalimu, akaja kuwa mtu fulani kwenye jamii. Lakini kwa sababu hatujajengewa huo utaratibu, ndio unakuta mtu mwingine anakuwa yuko huku labda Bamedi, mtu anamchukulia tofauti bila kujua nini kilichompelekea pale. Kwa kama mwandishi wa habari wa kike na mafunzo ambayo tunaendelea kupata kutoka kwa MISA, tutakuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu, kujiamini, kutuelezea kama jamii changamoto wanazopitia, na sisi tukaona namna gani ya kuweza hata kuwashauri, kuwa nao karibu, na namna ya kuweza kutoka kule waliko, na mwisho wa siku wote tukawa katika dunia ya usawa, wanawake na wanaume.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.